Hello katika channel John T Samwel Pure. Leo naenda kuelezea jinsi ya kuseti graph katika PowerPoint. Na open PowerPoint yako pale kama hivi nilivyo open. Unazitoa hizi text box ambazo zipo tayari ili uweke tu graph yako safi pale. Toa tu kwa njia ya kawaida. Unakuja kwenye insert, unakuja kwenye chart, unachagua pale template unayotumia. Kwa mfano ni hapa, unaruhusu okay. Kiruhusu okay pale zinafunguka page mbili ambazo ni kuna PowerPoint na Excel huko. Sasa huku ni data za kutumia ambazo zinaonekana kwenye graph sasa huku. Lakini hapa tayari hii template yetu ina data ambazo zipo hapa, na hizi hapa tutaki kutumia, tunataka tutumie data zetu. Kwa mfano tunataka tutumie labda class number student class 1, tunajaza labda 34. Haya, ukimaliza pale unakuja kwenye graph yako ambayo ni kwenye PowerPoint. Ukinagusa pale unaenda kwenye select data, data ambazo unataka utumie. Huku tayari imeshaonyesha hapa hivi kwenye hii input box hii inaonyesha kwamba data zilizopo hapa ni za kwenye sheet 1. Sheet 1 ni hii hapa. Na maana jina hili unaweza ukaibadilisha tu, ukiandika kama labda umeandika John, tayari kule ingeonyesha John. Lakini hapa kuna dollar sign kuanzia hapo hadi kwa A1 hadi D5. A1 ni hii hapa, hii hapa hadi D5 ni hii hapa. Kumbe sasa sisi tunataka zianzie kwenye B12 hadi C15. Kwa cha kufanya hapo, unaweza ukaedit hapa hapa au ukafuta kabisa. Kwa mfano tukafuta kabisa hapo, tukasema labda ni kuanzia ni hapa hapa, na kliki pale hadi unaweka nukta pacha kuja hadi hapa. Tayari itakuwa imeshazungusha sehemu yote pale. Ikishazungusha hivi, ina maana inaonyesha kwamba data ambazo zitaonekana hapa baada ya kuruhusu okay, maana graph itakayochorwa hapa itakuwa ni ndani ya hizi data ambazo tayari zimeshazungushwa. Kwa hiyo tuone, ni click okay. Tayari data zako hapa zitakuwa hii graph itakuwa imeshabadilika. Data hizi hapa ambazo umeweka ndio zitakuwa zimekuja hapa. Wacha kufanya pale, unaweza ukawa ukabadilisha tu rangi sasa. Kwa mfano kama una select moja wapo hapo, unakuja kwenye home, unakuja kwenye rangi pale, unabadilisha. Tayari hizi hapo zimeshaanza kubadilika. Hizi hapa ligand, hizi keys zitakuwa zimeshabadilika pale. Labda na hii hapa tubadilishe, tuweke rangi nyingine. Unaweza ukaweka hata black hapo labda hivi tayari. Lakini unaweza ukabadilisha data huku bado na graph huko ika change. Kwa mfano labda tuweke hapa 12 tuone itabadilika. Tayari imeshabadilika. Kwa hiyo kumbe bado ipo active. Hizi data ukibadilisha na huko graph inabadilika. Kwa mfano tuseme hii hapa hii ya 4 hii iwe ngapi? Iwe hata 29 tuone. Tayari imeshashuka. Maana ndio hivyo. Kumbe bado ipo active. Kwa hapo unaweza ukaseti tu muonekano tu wa graph yako, lakini tayari hapo umeshachora. Graph unaweza ukaiseti tu kwa kuja hapa layout, unabadilisha labda mpangilio pale ligands, ukaziweka labda bottom hapa zikakaa kama hivyo. Ukaweka hata title axis pale ya horizontal pale tunawekaje? Utaandika pale labda class, alafu utakuja tena huku uweke zile title ya vertical ile vertical of rotate pale tunaandika number of student. Basi itakuwa imeshaonekana graph yako katika PowerPoint. Ni hivyo. Yaani hapo itakuwa unaweza hata kama ukiongeza pale na unaizoom tu kawaida pale inaonekana vizuri kabisa. Kwa hapo tayari utakuwa umeshachora graph kwenye PowerPoint. Kwa hata kama ukiclose hii wala hamna shida, inaenda inabaki PowerPoint yako sasa hii hapa. Hata kama ukipreview pale unaiona tu vizuri.
PowerPoint yako hii hapa ambayo tayari itakuwa na grafu. Kama utakuwa labda kuna sehemu nimekuchenga au nimeenda kasi sana, unaweza ukacomment pale ukauliza swali, lakini unaweza ukauliza kwa kutumia normal text kabisa, napatikana kabisa na kujibu kabisa kwa wakati sahihi. Lakini hii hapa ndo njia nyepesi kabisa ya kutengeneza grafu kwenye PowerPoint. Maana pale cha kuelewa au cha kuangalia sana ni kwamba una select zile data, yani usije ukasahau kabisa kwenye kuselect data, unachagua pa data ambazo zitatumika, basi kazi utakuwa umeshamaliza. Asante sana, endelea kunifuatilia, uliza swali, comment, share, pia usisahau kusubscribe kama bado. Asanteni sana.